Sasa hapa mpaka leo nimepata fursa ya ajabu sana. Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo wamejitoa na kutupa taarifa. Ndugu zangu, jana nilisema nilikuwa na message karibia 5700, leo zimefika message 18,972. Sasa 18,972 sio mchezo, na hawa wote wanalaani. Simu zilizokuwa zinapigwa hata kuzipokea tumeshindwa kwa sababu ni simu nyingi sana. Lakini sisi tunachozidi kuwasihi ni kwamba namba ile ni ya kwangu binafsi na nimewapeni ili mnisaidie kunipa taarifa. Endeleeni kutuma message ili tufike hatua ya kutokomeza kabisa hili swala zima la machangudoa, madangulo pamoja na hawa ndugu zetu ambao wao wameamua kubadilisha jinsia na kuchukua heshima ya kuitwa mashoga. Sasa kwenye hizo message ambazo zimetumwa, majina yako takriban 200 na kitu ya wale watu waliotajwa. Lakini kuna watu wamejirudia, ni mtu mmoja ameandikwa na watu zaidi ya 100, 200. Na hawa tunalazimika hata kuwataja tu kwa sababu ni watu ambao wenyewe wameamua kujitangaza. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa James Delicious. Huyu yeye ameamua kujitangaza, anafanya biashara bila kuwa na aibu yoyote. Kuna Dida Mtamu, hawa wote, kuna Bariki, kuna Abasi, kuna Antimiliki. Antimiliki ni mwanaume lakini yeye ameamua kujipa jina la kuitwa Antimiliki. Lakini pia kuna ile kundi lilosema kama la Osapu la Pachupachu, wao wameamua kufanya biashara kwa kupitia njia za Osapu. Sasa wako wengi, na kwa sababu wanaoandikwa kuna namna mbili pia. Kuna watu wanaandikwa kwa kutuhumiwa, labda anavyotembea tu anaweza kuonekana huyu tembea yake huyu atakuwa ameshakata sensibility, anaonekana kama shoga, lakini kumbe ni staili ya, na yeye aliamua kuchukua staili hiyo. Lakini mwingine wanamwandika kwa sababu wamemshuhudia, na kwa kweli familia nyingi, wa baba wengi, wa mama wengi wanalaani kwa sababu kitendo hiki kinakwenda kuliangamiza taifa kama hatutachukua hatua haraka iwezekanavyo.